Bana, Hamisa sasa hivi ni kama ana kimbembe hivi na kuna magumu tayari ameshaanza kuyaona kwenye ndoa ya Aziz Ki pamoja na yeye. Unajua sasa hivi ni kama miezi minne tayari kama sio mitatu imepita tangu wawe mke na mke, na baada ya hapo kuna vitu mbalimbali ambavyo vimetokea na vitu kama hivyo, lakini kuna kitendo ambacho Aziz Ki amekifanya siku ya juzi na Watanzania wengi wanasema hapa Hamisa lazima roho yake iwe juu juu kweli kweli. Unajua Hamisa alihisi labda pengine Aziz Ki anaweza akawa ni mwanaume wa mwisho kuwa naye, yani kwamba huyu ndio atakuwa mume wa kufa na kuzikana, lakini kwa jinsi ambavyo mambo yanaendelea hadi sasa hivi Hamisa ni kama hana uhakika tena kwamba Aziz Ki atadumu naye kwa muda mrefu au itakuwaje. Na pia Watanzania wanasema hapa Aziz Ki inaonekana kabisa kwamba anafanya makusudi, kwa sababu unajua Aziz Ki kwa mfano alipokuwa nyumbani kwa Hamisa Mobeto hapa Tanzania, hatujawahi kumwona hata siku moja akiwa karibu na watoto wa Hamisa na vitu kama hiyo, na hilo ndo jambo ambalo Hamisa alikuwa anatarajia kwamba kama ni kweli Aziz Ki amempenda yeye, basi asimpende tu yeye, ampende Amina, wapende hadi watoto wake. Unaambiwa kwamba ukipenda boga penda na ua lake. Hilo ndo jambo ambalo lipo. Sasa Aziz Ki ni kama alikuwa anajitenga na alikuwa mbali sana na watoto wa Hamisa Mobeto, lakini jana alipata bahati ya kwenda kusalimia familia yake Aziz Ki, na kuna hii hapa video inamuonesha Aziz Ki akiwa na mtoto wake binti wa kike hapa, utamuona hapa ametulia kabisa, na Watanzania wanasema hapa inaonekana kabisa kwamba Aziz Ki ana upendeleo kwamba akiwa na mtoto wake anakuwa na vibe nzuri kabisa na vitu kama hivyo, lakini akiwa na watoto wa Hamisa mambo yanakuwa tofauti kabisa. Na hivyo Watanzania wanasema Hamisa hapa inaonekana kabisa amechoshwa na inaonekana kuna wivu ambao anaupata kuona kwamba Aziz Ki akiwa na mtoto wake hapa anakuwa na vibe naye na vitu kama hivyo. Lakini pia watu wengi wanasema unajua hapa Aziz Ki ameenda kuonana na mtoto wake wa kike, lakini ijulikane kabisa kwamba mama wa mtoto huyu yupo pembeni. Sasa inakuwaje Hamisa Mobeto anashuhudia kwamba Aziz Ki anaenda kuonana na mwanamke ambaye alizaa naye? Hapo wivu lazima uhusike, na hilo ni jambo la kawaida kabisa. Hata kwenye maisha yetu ya kawaida hapa lazima upate wivu. Sasa moja kwa moja Aziz Ki anafanya haya yote na Hamisa anashuhudia. Watu wengi wanasema Hamisa hapa lazima aumie. Sasa hilo jambo ni la kawaida, na watu wengi wanasema Hamisa hapa ilibidi tu atafute mwanaume ambaye pengine hajazaa kabisa ili moyo wake utulie, lakini hapa ataambulia maumivu kila uchwao. Bana, nikushukuru sana. Hapo chini andika komenti yako. Mtangazaji naitwa Hansi, na hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari na story mbalimbali. Uwe na siku njema.